Na viongozi wa mikoa ya Mtwara na Lindi wametakiwa kutafsiri kwa vitendo mafunzo kuhusu uratibu na usimamizi na ufuatiliaji wa utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ya mwaka 2004 kwa kuwajengea uwezo wananchi katika kuibua fursa zitakazowaletea maendeleo.
Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Bi Halima Dendego wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya siku moja ya siku ya utekelezaji wa sera ya uwezeshaji iliyoratibiwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC, na kutaka elimu itakayopatikana itekelezwe kwa vitendo.
Kwa hiyo hii elimu itasaidia kuleta mabadiliko kwetu kwanza sisi wenyewe kama viongozi, kwa sababu na sisi tuna familia, na nilikuwa najaribu kuambia kwamba tutakayoipata iende ikawe na tafsiri halisi kwenye wale ambao tunawaongoza, kwa maana twende tukachachue fikra zao, tukachachue mienendo yao ya kufanya kazi, ili wawe na mabadiliko ya kifikra na wawe na mtazamo wa kisasa zaidi katika kuzalisha zaidi na kujiongezea kipato zaidi.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa NEC Bi Beng Issa amesema madhumuni ya mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri za mikoa ya Mtwara na Lindi juu ya sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Haya ni muhimu sana kwa sababu masuala ya uwezeshaji yamekuwa yakifanyika lakini hayajafanyika kwa utaratibu ambao unatakiwa. Kwa hiyo tunapofanya mafunzo tunakuwa tunaelewana ni kitu gani ambacho kinatakiwa. Kwa mfano, swala moja ambalo linaonekana kwamba limekuwa likiwakera watu wengi sana ni kwamba watu wanahisi kwamba halmashauri hazitengi 5% ya fedha za makusanyo yao kwa ajili ya vijana na wanawake. Lakini ukizungumza nao inaonekana wanatenga, lakini kwa sababu kulikuwa hakuna utaratibu wa kufanya tathmini ya fedha zinazotengwa na jinsi zinazowafikia vijana na wanawake.
Kwa kweli mafunzo haya yamefika wakati mwafaka, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho ni muhimu sana kuwajengea wananchi uwezo. Kama unavyofahamu, kwa mikoa hii ya kusini asilimia kubwa ya wananchi wake wanajihusisha na kilimo.
NEC itaendelea kufanya mafunzo haya kwa kanda tano nchini ili viongozi wote wawe na fasiri moja katika dhana ya uwezeshaji wananchi kiuchumi.